Ulikuwa mchezo mkali, mchezo ukata na shoka, na hili ndo goli la LIONEL ATEBAA, pasi safi kutoka kwa Shomari Kapombe kama unavyoweza kuona hapo katika video, na Ateba akidumbukiza mpira huo wavuni akimpiga tobo golikipa wa Dimaquiz kama unavyoweza kuona. Hivyo mchezo huo kufanya kutamatika kwa bao 1-1. Simba aliweza kurejea mchezoni na kuweza kupata bao hilo dakika tu ya 69, ambapo dakika ya 13 tu tayari katika kipindi cha kwanza walikuwa wameshatangulizwa bao 1-0 dhidi ya timu hiyo ya nchini Angola Dimaquiz, Bravos do Maquis. Lakini wakarudi tena mchezoni klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kucheza na kuhakikisha kwamba anarudi na alama moja, na ni kweli LIONEL ATEBAA, pasi safi kutoka Shomari Kapombe kama ulivyoweza kuona katika video hapo tuwekea hapo mwanzoni. Kwa hivyo sasa na kufanya Simba imeweza kuqualify katika hatua ya robo finali. Hatua hii ya robo finali Simba amekwenda kufika sasa baada ya kukusanya alama 10 katika michezo mitano. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Simba yeye katika michezo yote mitano aliyocheza ameweza kupata bao, kwa maana kwamba kama mchezo huo asingefunga basi angeweka rekodi ya kutokupata bao katika mchezo wote ambao angecheza, lakini michezo mitano yote ameweza kushinda. Wekundu wa Msimbazi sasa wanafurahia kwenda katika hatua ya robo finali ambapo CAF au shirikisho la soka barani Afrika CAF wanatoa kitita cha dola 550,000, kwa maana kwamba kwa timu ambayo itaenda katika hatua ya robo finali. Hivyo tayari Simba ameshapata kitita hicho kwa hatua hiyo ambayo amefikia. Kwa hiyo sasa ni kusubiri kwenda hatua nyingine ambayo sasa watapangiwa tena na shirikisho la soka barani Afrika. Michezo hiyo ilikuwa kaza wa kaza leo katika viwanja tofauti tofauti, na Simba ameibuka na alama moja hiyo ambayo kwake muhimu. Wakati wanaondoka Simba kupitia kwa Ahmed Ally walisema kwamba wao wanakwenda kutafuta matokeo ya kushinda, lakini pia au kutoka sare, wanataka kuqualify wakiwa nje ya Tanzania, na ni kweli kitu ambacho kimekwenda kutokea, wameenda kuqualify wakiwa nje ya Tanzania, manake wamequalify wakiwa ugenini. Sasa ni kusubiria kuona tu mambo yatakuwa namna gani, lakini tayari amekwisha kuqualify katika hatua hii ya robo finali. Mara kadhaa Simba amekuwa akienda katika hatua ya robo finali, mara hii ameenda kufika pia robo finali ambapo ameweza kucheza mchezo huo dhidi ya Bravos do Maquis, na sasa ameenda kufika katika hatua ya robo finali. Hatuna cha ziada, tuendelee kufuatilia chaneli hii ya Real Media popote pale ulipo, lakini unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Real Media, lakini unaweza ukabonyeza alama baada ya kusubscribe, bonyeza alama kengele ambayo kuweka notification on, kwa maana kwamba taarifa ambayo tutakuwa tunaiweka basi moja kwa moja wewe unakwenda kupatiwa. Unakwenda kupatiwa, manake utatumiwa ujumbe kwamba tayari tumeweka video nyingine. Kwa hiyo una moja kwa moja unakwenda kuangalia. LIONEL ATEBAA amewabeba Simba kuwapeleka katika hatua ya robo finali, mchezaji ambaye kutegemea katika mchezo wa leo angeweza kufanya hivyo, lakini ndivyo alivyoweza kufanya. LIONEL ATEBAA ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa hivi karibuni na klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya ujio wa kocha Fadlu ambaye yeye alisema anahitaji striker, na ni kweli LIONEL ATEBAA sasa ameweza kuwavusha Simba kutoka hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya robo fainali na kujizolea kitita cha dola 550,000 kibindoni, ni sawa sana bilioni 2 na point hapo, ukienda katika calculation za pesa za Kitanzania. Kwa hiyo sasa ni kuwasubiria walalunyasi warejee nchini Tanzania na kupangiwa tena katika hatua hiyo robo fainali, kupangiwa na timu nyingine kwa ajili ya kusonga mbele zaidi. Wakati interview ya mwisho, wakati Simba wanarejea kutoka pale nchini Tunisia, nilifanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, ambaye nilimuuliza kwamba Simba ina mpango gani au kama wao kama viongozi wanategemea msimu huu kufika katika hatua gani, lakini hakuweza kunijibu swali hilo na kusema kwamba wasubirie kuona kwanza shughuli ishe. Baada ya shughuli kuisha watasema wao malengo yao ni yapi. Sasa nikipata nafasi tena nitamuuliza kwamba je, baada ya kufika hatua robo finali mpango wao ni kuchukua kombe kwenda nusu finali au kucheza tu finali, mpango wao ni upi sasa kama viongozi wa Simba na klabu ya Simba kwa ujumla kwa ajili ya mashabiki, kuwajuza mashabiki wao.
Hizo ndo taarifa ambazo tumekupatia. Simba sasa ameweza kuvuka katika hatua ya robo fainali. Kwa kweli kikosi hiki wakati kinasukwa hakikutegemewa sana kama kinaweza kwenda katika hatua mbalimbali au hatua ya robo fainali kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Kama unavyojua msimu wa tatu sasa Simba wanashindwa kupata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na msimu huu pia wanaongoza ligi, lakini bado wanaonekana wanasuasua katika kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hivyo hakuna mtu alitegemea kwamba Simba angeweza kufanya vizuri na kwenda katika hatua ya robo fainali, kwani mpaka sasa Simba katika michezo yake mitano aliyocheza ameweza kushinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja, kitu ambacho kutegemea. Mwishoni tu mwa msimu tumeona hapa baada ya msimu wameweza kuachana na kocha wao Benchika. Kwa hivyo ilileta maswali mengi sana kwamba kama anaachana na kocha wao Benchika ambao msimu unaanza itakuwaje, lakini kocha Fadlu amewasili kunako klabu ya Simba na kuifanya klabu icheze angalau mchezo mzuri, na mpaka sasa ameweza kuifikisha katika hatua hii ya robo fainali. Kwa hiyo ni jambo la kuona kwa namna hiyo katika mpira, lakini ni klabu ambayo kusema kweli mpaka sasa bado haijakamilika kwa 100%, lakini bado inajikongoja kuhakikisha kwamba inacheza michezo yake na kushinda. Sisi hatuna cha ziada, kutana katika taarifa zingine. Bye bye.